Alexander TV for professional update.
Kuna Dogo Zuu pamoja na Chocolate. Sema tu Chocolate kidogo ajitahidi kujitengenezea muonekano wa heshima. Yeah.
Kwa nini ajitengenezee muonekano wa heshima?
Ndio yeye ni mtoto mzuri lakini ajitengenezee muonekano wa heshima because ukija kuangalia Chocolate kwanza ana skendo mbaya mbaya, wanaume sana, unasikia watu wanavyomwongelea.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakanu pande shabu pande chumo ukistuka mfupa una. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nipo na brother hapa au vipi? Leo mtakwenda kumfahamu ni nani ambaye tupo naye kwenye screen za Alexander TV Online, pia anafanya nini, lakini kwa sura hii hapa kwa wafuatiliaji wa movies hapa nyumbani kwetu, sura hii hapa Songeni au vipi? Ni moja kati ya vijana ambao anafanya kazi za video, anaigiza, anashuti video zake na anaposti kule nchini YouTube. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekuja kupiga naye mastori mengi mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuaje blaza?
Safi.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Show kali ile ile.
Show. Ya kama kawa.
Bora kinyonge kaka.
Nipo bwana, nipo.
Ya hujachangamka.
Nipo kama kawa.
Tunaelewa wanaume waga kawaida wao wakifika sehemu lazima nachangamka kidogo.
Ya, mimi ndo nilivyo hivi.
Mikono nyuma blaza ni ishara fulani kama ya respect sana. Tushazoea watu wakiwa wanazungumza wanaweka mkono nyuma, ni heshima sana.
Unajua. As unajua tena sisi ni ma-actor, so tuna lifestyle ambazo tunakuwa tukijijengea. Yeah, like that.
Kwa kuna kipindi ambacho huwa hata uhusika wa kwenye movie huwa mnaweka kwenye maisha ya kawaida.
Yeah, of course.
Inakuwa iko hivyo.
Yeah, wapo wengi ambao wanafanya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ya, kwanza tungetamani tujue mashabiki wanakufuatilia muda huu, wanataka kujua unaitwa nani na unafanya nini.
Mimi kwa majina naitwa Brighton Dunia.
Ndio.
Yeah, mimi ni mwigizaji, pia ni movie producer.
Ndio.
Yeah.
Ya, na kwanza mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Namshukuru Mungu kwa kuwa mimi nimefungua channel mpya kwa sasa nafanya kwenye channel yangu binafsi ya Brighton Dunia TV.
Ndio.
Yeah, kwa kazi zinajitahidi kwa kiwango cha hapa nyumbani movies zinavyokwenda, naweza nikasema najitahidi.
Ndio.
Yeah, ndio.
Okay. Na moja kati ya kazi zako ambazo nazifuatilia sasa hivi ni kazi ambayo inajulikana kama Fight for Me. Ni moja kati ya kazi ambazo pia zinafanya vizuri kule nchini YouTube. Ya, kwanza ilikuwa vipi kwanza mpaka ukapata idea ya kazi ile pale, kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana.
Ile kazi sio ya kwangu, ni binti fulani anaitwa Fit Lady.
Ndio.
Alikuja kuniomba support kwamba anahitaji tufanye kazi, akawa amenipa budget ya kazi yake.
Ndio.
Nikamwambia basi aongee na management yake tuone namna gani tunavyofanya kazi, lakini alikuwa hana management, so tulisimamia mimi na yeye, nilimsupport kidogo kwa kiwango changu na yeye pia akawa ametoa kidogo, tukafanya project ile na mimi ndo nimeiposti kwenye channel yangu.
Ndio. Ndio.
Ila project ni ya Fit Lady, story ni ya kwake, nimeandika script nikishirikiana naye.
Ndio.
Yeah.
Ya, mpaka sasa hivi kazi yako kule nchini YouTube, mapokezi yake ambayo mafans kidogo wameipokea na inafanya vizuri, wewe imekwambia nini?
Kutokana na matokeo ya kazi nimeona natakiwa niongeze bidii cha kwanza, na natakiwa niwe na kasi cause watu wanapenda kazi, wanaipenda kazi japokuwa mapokezi kidogo kwa upande wangu mimi naona kama imeyumba, maana tulifikisha 1K in 2 days. So mimi nimeona kama bado.
Haijafurahiwa. Matumaini yako labda ilikuwa ukiposti kazi one day ipige k ngapi?
Nilitaka ya per day iwe inapanda K2, mpaka sasa hivi nadhani ingekuwa ishafikia hata kwenye K20 au 10 na zaidi. Yeah.
Ndio. Lakini kidogo kidogo Mungu anasaidia, inazidi kutembea.
Kwa upande wa hapa nyumbani, nikija kuangalia kwa vijana wengine wanaofanya movie najitahidi, lakini kwa upande wangu mimi naona bado.
Ya, labda ni moja kati ya kazi ambazo ushazifanya lakini utofauti wake, yani yenyewe inakuwa ni tofauti sana na kazi ambazo hapo kabla ulikuwa unaziposti.
Ina utofauti.
Kwa upande wa ufuatiliaji.
Ina utofauti kidogo cause niliachia short film inaitwa Mzigo, lakini kwa shida kidogo ya management nadhani bado sijaendeleza, na baada ya yeye kuja ndo tukawa tumefanya hii, inajitahidi, lakini kwa ile ya kwanza nadhani ilikuwa na kasi kuzidi hii.
Ndio.
Ndio.
Okay. Ya, na baada ya hii hapa Fight for Me, yeah, tutarajie nini kwa upande wako?
Mimi ni mwigizaji ambaye anapenda sana kufanya action movie, movie za ngumi. Ya ndo huwaga napenda sana kufanya movie za ngumi.
Tofauti kidogo.
Ya tofauti. Na ukija kuangalia movie zangu hata na ukija kuziangalia ziko tofauti sana na kazi za hapa nyumbani.
Ndio.
Nafanya kama bongo movie kidogo najitahidi na pia kuiga mfumo wa Netflix, but naona mimi najitahidi kufanya kitu ambacho kinaweza kikagusa mioyo ya watu. Yeah.
Ndio.
Yeah, na pia watu wangetaka kujua kidogo kuhusiana na wewe kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa filamu hapa nyumbani kwetu. Kazi hizi hapo ulizianza mwaka gani?
Mimi nimeanza kuperform kwenye stage huko Mozambique. Ilikuwa ni 2013. Nilivyorudi hapa nikaendelea kufanya hivi vya kitoto kitoto tu na marafiki zangu. 2016 nadhani ndo mara yangu ya kwanza mimi kuanza kutengeneza filamu na kuanza kuonekana, ilikuwa ni 2016.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kuanzia hapo hivyo kwa umeanza safari ya uigizaji kwa upande wa hapa nyumbani.
Of course, yeah.
Ndio. Ya, na hivi labda ukipewa nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya mabinti, hata ukichukua kwa upande wa wanamuziki, hata kwenye upande wa uigizaji ukapewa nafasi umchague yote ambaye unaweza ukaigiza naye, wewe unaweza ukamchagua nani?
Mimi ya kwanza hapa kwa upande wa wasanii wa kike naona wawili tu ambao wanajitahidi kwanza kwa upande wa kujibrandi. Kuna Dogo Zuu pamoja na Chocolate. Sema tu Chocolate kidogo ajitahidi kujitengenezea muonekano wa heshima. Yeah.
Kwa nini ajitengenezee muonekano wa heshima?
Mimi nafuatilia kazi zake na ndio maana nimesema hivyo. So ukija kuangalia upande wa Dogo Zuu anajitahidi zaidi yake, lakini Chocolate ajaribu kutengeneza mazingira ya kuna sanaa na maisha uhalisia.
Ndio.
So watu wasitaki kuchukua mimi ninachokiona kama msanii unatakiwa ujitengenezee muonekano wa kwenye sanaa na muonekano wa maisha halisi.
Ndio.
Kwa kuna namna watu wanavyomchukulia Chocolate, yani lifestyle yake. Watu wengi wanamchukulia kama sitaki kuongea hichi kitu lakini yeah.
Wewe zungumza kwanza, yeah.
Watu wengi wanamchukulia kama ni mtu ambaye hatulii. Lakini tukija kuangalia upande wa Dogo Zuu, watu wengi wanaona ule muonekano wake wa kisanii. Kwa hiyo ukimwona Dogo Zuu anamuona msanii. Chocolate anajitahidi, but mimi ningemshauri tu kwa upande wa kujitengenezea heshima, ajitengenezee muonekano wa heshima.
Ndio.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo hajaviweka sawa kwenye upande wa heshima yake.
Yeah, ndio.
Ndio, kama vitu gani?
Wewe mwenyewe si unaona kazi zake zilivyo ndugu yangu.
Mimi naona yuko vizuri upande wote. Kwanza ukimwangalia mtoto mzuri, mapigo yake, wake wake, yani anaeleweka.
Ndio, yeye ni mtoto mzuri lakini jitengenezee muonekano wa heshima because ukija kuangalia Chocolate kwanza ana skendo mbaya mbaya, wanaume sana, unasikia watu wanavyomwongelea. So mimi naona ana kipaji kikubwa sana. So the way watu wanavyomchukua, yani ule muonekano watu wanaomchukulia, mimi ndo naona labda anatakiwa aweze kutengeneza watu wa muheshimu na sio kumuongelea kwa mabaya kwa asilimia nyingi.
Ndio.
Yule malaya yule malaya, hapana, hapana.
Inakuwa sio vizuri.
Kidogo ajitahidi kuepuka hilo swala.
Wewe kama kaka yake tu hapa tu labda pengine na wewe unaweza ukawa unamtaka kimya kimya.
Hapana, mimi kwanza sina mambo hayo.
So mambo yako.
Mimi ni mtumishi.
So ndo vijana wanavyoanzaga hivyo eti mimi mtumishi, mtumikia Bwana.
Ya, mimi mtumishi. Na ndio maana nikaona nitoe ushauri kwake.
Lakini kesho kesho kutwa tunaona vitu vingine. Labda wewe sasa kama kaka yake una kipi ambacho unaweza kumshauri kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea dhidi yake?
Chocolate abadili muonekano tu ndio kitu ambacho naweza nikamshauri. Ajitahidi kutengeneza muonekano akiwa kwenye sanaa aonekane huyu ni msanii, akiwa nyumbani aonekane kama fulani, kama mimi jina langu halisi ni Dunia. Kwa nikiwa nyumbani naonekana kama Dunia ni mtu gani. Kuna mazingira ambayo watu wanajua kwamba huyu mtu ni mtu aina gani.
Ndio.
Lakini nikiwa kwenye movie kuna utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Mimi ukiona kwenye movie unaona napiga ngumi kinoma, lakini nikija kusimama hapa nikisema tupigane na wewe unaweza toka nipige. Unaona? Sasa kuna utofauti wa maisha halisi na sanaa, ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti sana.
Yeah.
Ndio. Ya, na vipi kwa upande wa Dogo Zuu, una kipi ambacho unaweza kumwambia kufuatana na mambo yake ya kisanaa?
Dogo Zuu mimi naona anajitahidi, sema tu najua kila mtu ana sanaa yake. So ajitahidi kufanya sanaa yake.
Ndio.
Yeah, kwa hicho kidogo ndo naona Dogo Zuu anataka kuiumba naye kwa upande wake. Afanye sanaa yake na asifanye sanaa ya mtu mwingine, afanye ya kwake yeye. Ninaona Dogo Zuu ana kipaji kikubwa sana. Anajua kuimba lakini afanye sanaa yake yeye. Kila mtu ana sanaa yake. Nyago ana sanaa yake, Dogo Zuu ana sanaa yake, japokuwa kuna njia ambazo waga tunajiingiza ambazo sio za kwetu.
Ndio.
Lakini yule binti anajua kuimba. Ndio.
Okay.
Labda angefanya sanaa yake ile, labda angekuwa ishafikia level za kama za kina Founder.
Ungeenda mbali sasa hivi.
Labda sasa hivi angekuwa iko mbali.
Tungemsikia kwa mbele.
Ndio.
Ndio.
Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu kufuatana na kazi zako ambazo unazidi kudrop, na pia moja kati ya kazi zako ambazo zinazidi kufanya vizuri ikiwa inajulikana kwa jina la Fight for Me.
Mimi naomba tu wa subscribe channel yangu kwa ajili ya kazi nyingi zinazokwenda kupandisha hivi soon, na pia wanisaidie kuisambaza, waiangalie, ni movie nzuri.
Ndio.
Pia waendelee kufuatilia exclusive za Alexandra ya kama hivi, na taarifa nyingi watakuwa wakizipata kuhusu sanaa, yani sanaa kiujumla za hapa kambi, kwa sababu mimi naamini ndio TV namba 1.
Ndio kama hivi yani. Okay. Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na brother au vipi? Mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa movie hapa nyumbani kwetu. Anajulikana kama Bwana Dunia. Huku akiwa ameachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Fight for Me. Ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana kule nchini YouTube. Kama ndo first time kutembelea Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, tutakuwa umetisha zaidi. Lakini
Alexander TV for professional update.